Qalat hakadha sanaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kutoka kwa babake Atiya asema dakhaltu ana wa Masruq ala Aisha, tuliingia mimi yani Abi Atiya na Masruq, tukaingia kwa mama Aisha. Faqulna, tukasema ya umma almu'minin, ewe mama wa waumini, rajulani min ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watu wawili katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahaduhuma yuajjilu al-iftara, mmoja wao anafanya haraka kufungua, wa yuajjilu salah, na anafanya haraka kuswali swala ya maghrib. Wal akhar, na mwingine yuakhiru as-salah, yuakhiru al-iftara wa yuakhiru as-salah, anachelewesha kufungua kwake na anachelewesha kuswali swala ya maghrib. Wataka fatwa kutoka kwa mama Aisha, Abi Atiya na Masruq. Qalat, akasema mama Aisha, ayyuhuma yuajjilu al-iftar, ni yupi katika masahaba hao wawili anayefanya haraka kufungua saumu yake? Wa yuajjilu as-salah, na anafanya haraka kuswali swala ya maghrib. Qulna, tukasema Abdullah ibn Mas'ud. Qalat, mama Aisha akasema hakadha sanaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idhan ndugu zangu katika imani, fa Allah Allah kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tunavyoona masahaba zake walivyokuwa na haraka katika kufungua funga zao, lakini kwa kuhakikisha kwamba jua limezama, jua limeshaanguka chini, na ni ile qursu shams inapoanguka na kuzama, basi ni halal fitru, wakati huo ni halali kufungua kwa yule aliyefunga saumu yake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bima 'allamtana wa an yazidna ilman